Ebana, hakuna siri duniani. Kamwe usije ukamwambia mtu siri ukasema iko sehemu salama, hata kama unamwamini kiasi gani. Kitu na jambo pekee ambalo linaweza likawa siri ni lile ambalo unaweza ukajadili na moyo wako. Watu wanasema kufa kufaana. Unaweza ukafa na ukaacha siri zako duniani, lakini kubwa zaidi, kifo hakijapingika na hakuna mtu yoyote anayeweza kukizuia. Taarifa mbaya zimejitokeza hivi punde na taharuki imekuwa kubwa sana mara baada ya siri nzito kufichuka nyuma ya kifo cha Askofu Mwansasu Ephraim. Huyu ni mchungaji ambaye amekuwa maarufu, ameanzia kwenye uimbaji, alifanya album nyingi, amefanya mapinduzi makubwa kwenye uimbaji wa Injili, lakini baadaye akaingia kwenye huduma kutoka EAGT, yani Evangelistic Assemblies of God, na baadaye akajitoa na kujitenga kwenda kuanzisha kanisa lake. Mara baada ya kuanzisha kanisa lake, alizurura katika mikoa mingi sana, lakini basement yake kubwa ilikuwa ni Arusha. Sasa siri nzito imefichuka nyuma ya kifo chake, maana amefariki hivi karibuni, ni wiki moja tu sasa, tuko ndani ya wiki ambayo ameagwa rasmi leo katika mkoa wa Mbeya ambako ndiko nyumbani kwao. Sasa katika mazishi yake taharuki imetanda mara baada ya siri nzito ambayo imejulikana nyuma ya kifo chake, ambayo ndugu mpenzi mtazamaji utashangaa sana. Na siri hiyo ndiyo iliyofanya mimi na wewe tukutane katika video hii fupi tukiambatana mwanzo mpaka mwisho kujua kwamba kumbe duniani wabaya wako ni wengi hata usiowajua. Uchawi, ushirikina pia wahusika, imani zisizofaa zinaingia mpaka makanisani. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Hatua TV, imekuwa mbaya sana mara baada ya sauti iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikimfanya ama ikisikika sauti ya mchungaji ambaye ni marehemu kwa sasa Ephraim Mwansasu akizungumza namna ambavyo amekumbana na mambo mazito na vitu ambavyo ameviweka wazi vilivyopelekea kifo chake. Ungana nami kwa kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa mwanafamilia na utapata video zetu moja kwa moja pindi tu zinapopandishwa hewani. Kama nilivyotanguliza kusema, siri kubwa iliyomuondoa Bwana Mwansasu ama mchungaji Askofu Mwansasu ambaye saizi ni marehemu kutoka Evangelistic Assemblies of God, yani EATV, Evangelistic Assemblies of God mpaka kwenda kuanzisha kanisa lake mwenyewe, kumradhi, ni mambo ya kutoelewana kiimani. Awali Mwansasu aliokoka na alisema anampenda Mungu akiwa kama msanii. Aliimba nyimbo nyingi sana, ametoa albamu nyingi sana ambazo zilifanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa wimbo wake ambao umekuwa maarufu sana sasa hata katika kifo chake ni juu ya kifo. Alisema kifo hakina huruma, kifo kingekuwa na simu basi angekipigia, kifo kingemwambia jiandae, kifo hakichagui mtu yoyote. Sasa imesambaa klipu ambayo sauti yake Ephraim Mwansasu inasikika akitangaza kurejea Mbeya na vita aliyokutana nayo Mbeya. Anasikika akisema kwamba, na mwishoni hapo nitajitahidi kukuwekea sauti hiyo ili ujiridhishe zaidi. Yeye ameanza kwa kusema, jamani, haleluya, mimi ni mzaliwa wa Mbeya na nimezunguka mikoa mingi sana. Sasa nimeamua kurejea Mbeya na kuanzisha makazi yangu upya. Anasema niliokoka na kuanza kuabudu nikiwa hapa hapa Mbeya, hivyo kurudi kwangu kusiwe kero kwa watu wengine. Amesisitiza akionyesha dhahiri kwamba alikotoka EAGT ndiko ambako kumekuwa na changamoto kubwa zaidi, kukimwombea mambo mbalimbali mabaya na yasiyofaa kabisa kwa jamii.
Amesisitiza akisema wengi wanamtabiria kifo huku akitaja na tarehe kabisa ya kifo chake. Anasema wengi walishaanza kumwattack, yani kumvamia katika nguvu za giza, wakitaka kumuua na kumfanyia vituko mbalimbali. Amesikia akisema uchawi umekuwa mwingi ukimwendea yeye, lakini amesema uchawi huo aliwatishia na kusema utaendea kwenye vizazi vyao. Amesikia pia akisema tangu ameingia Mbeya amekuwa akipigiwa simu za vitisho kwamba anatakiwa aondoke na lazima angeuawa. Bahati mbaya zaidi amekuwa akisemwa hivyo huku yeye tayari ameshapanga na kurudi nyumbani. Amesema amefanya huduma katika mikoa mingi sana ndani ya nchi ya Tanzania, lakini imefikia wakati anatakiwa kurejea nyumbani. Maskini, bahati mbaya zaidi, muda si mrefu mara baada ya kurejea nyumbani, ghafla tukasikia habari za kifo chake. Ni habari ambazo zilimshtua kila mtu aliyekuwa anamfahamu Mwansasu, kila mtu ambaye alikuwa na ufahamu muziki wa Injili. Siri kubwa iliyofichuka nyuma ya kifo hicho ni siri ambayo wengi hawakuitarajia. Ni mambo mazito yasiyo na mfano yaliyoingia na kuzuka katika msiba huu wa Askofu Ephraim Mwansasu. Lakini jambo ambalo Watanzania wengi wanajiuliza ni kwamba je, kama sehemu ambayo tunategemea amani, sehemu ambayo tunategemea mafunzo, sehemu ambayo tunategemea kujifunza vitu vipya na vyenye mchango chanya zaidi kwa jamii, kama ndo kuna ushirikina, uchawi na mambo kama haya, sehemu zingine zitakuwaje? Ni swali ambalo mimi pia najiuliza, kama uchawi unaingia mpaka makanisani, kama uchawi tunafanyia na mpaka katika nyumba za ibada, vipi walioko nje tunawatangazia kuja huku tuliko sisi, wao watakuwa na nguvu gani? Si maneno yetu, sauti ya hayati Ephraim Mwansasu inajidhihirisha wazi kabisa, akionyesha tayari vita kubwa inatoka kule ambako alikuwepo awali, jambo ambalo si zuri kabisa kwa jamii, jambo ambalo halifai kabisa kwa jamii. Kama ninyi mnatuhubiria imani na amani ya mioyo yetu, mnatuhubiria habari za Mungu, inakuwaje nafikia hatua mnalalamikiana na kulogana kama hivi? Lakini wanasema marehemu asemwi wala hazungumziwi vibaya, jambo ambalo ni swali pia tunajiuliza watu tulio wengi sana, ni kwamba je, imekuwaje? Kwa nini attack? Kwa nini wavutane? Shida ni nini hapo? Nini kimeingia kwenye dini? Unahisi ni nini sababu inayosababisha wachungaji na maaskofu, wafuasi na viongozi mbalimbali wa dini wakiuana kwa imani za kishirikina na kuchukiana moja kwa moja? Nini sababu? Nini chanzo cha kuchukiana? Kama wewe ni mcha Mungu, basi acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba Hatua TV inathamini na kujali hisia zako. Hivyo mawazo yako ni muhimu zaidi, yaache hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Nikukumbusha tu kwamba Hatua TV with you everywhere. Don't forget to subscribe, to like and turn on notification by turning the first time kwa kutouch mara moja tu. Asante.